Siku leo ni amri mpya ya piga marufuku wageni kufanya baadhi ya biashara nchini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetangaza rasmi amri mpya ya leseni za biashara ama marufuku ya shughuli za biashara kwa wasio raia mwaka 2025, ambayo inawazuia raia wa kigeni kushiriki katika shughuli kadhaa za kiuchumi zinazotajwa kufaa kufanywa na Watanzania pekee. Mujibu wa amri hiyo, biashara zinazopigwa marufuku kwa wageni ni pamoja na uuzaji wa bidhaa kwa rejareja, huduma za saluni, uhamishaji wa fedha kwa njia ya simu, uanzishaji na uendeshaji wa vituo vya redio na television, huduma za uongozaji watalii, uendeshaji wa mashine za kamari nje ya kasino rasmi, umiliki wa viwanda vidogo, biashara ya uwakala wa fedha, udalali katika sekta ya ardhi na biashara, matengenezo ya simu na vifaa vya kielektroniki, huduma za usafi wa majumbani na maofisini, huduma za forodha na usafirishaji, uchimbaji mdogo wa madini na ununuzi wa mazao moja kwa moja kutoka shambani. Amri hii inaelekeza kuwa mamlaka zote za utoaji wa leseni nchini zisitishe mara moja utoaji na upitishaji wa leseni kwa wageni katika maeneo hayo. Hata hivyo, wageni wenye leseni halali kabla ya kutolewa kwa amri hii wameruhusiwa kuendesha hadi leseni zao zitakapomalizika muda wake. Adhabu kwa watakaokiuka kwa amri hii ni pamoja na faini hadi shilingi milioni 10, kufutiwa visa na vibali vya ukazi ama kifungo hadi miezi 6. Kwa Watanzania watakaobainika kuwasaidia wageni kuendesha biashara hizo kwa kutumia majina yao, adhabu ni faini hadi milioni 5 ama kifungo cha miezi 3. Wafanyabiashara wazalendo wameeleza kufurahishwa na hatua hiyo pamoja na Mfaume Fadhili, makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Yeye amezungumza kuwa sisi tumepokea vizuri, tunaishukuru serikali na kuipongeza. Kabla ya hapo kulikuwa na vikao vingi na serikali na baadaye serikali iligundua kwamba zipo biashara zinazofaa kufanywa na wazawa ambazo zimeingiliwa na wageni kwa kiwango kikubwa. Hatua hii inatazamwa kama mkakati wa kulinda nafasi za kiuchumi kwa Watanzania na kuhimiza ushiriki wa wazawa katika uchumi wa taifa. Kuendelea kupata taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia EEWSwahili.